Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Yakobo, tuko katika ile sura ya pili. Na jana tulianza kuangalia jinsi ambavyo Yakobo anahusianisha imani iliyo hai na matendo ama na kuchukua hatua. Na tukaangalia mambo kadhaa, na leo tunaendelea kuangalia katika njia nini mwelekeo huo huo, kwa sababu kimsingi katika mlango wa pili Yakobo amezungumza sana kuhusu swala la imani na hatua. Na ni vitu ambavyo tutavizungumza, mambo ambayo naamini ukiyasikiliza ukafungua moyo wako ukapokea kile kinachosemwa na Yakobo, basi maisha yako lazima yabadilike. Vinginevyo ukikataa, basi nitakuonyesha kama ambavyo anasema huna tofauti na nani, basi utasikia. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana sana sana. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio. Na kwa maneno nasema asante. Hata wale pia ambao mmekuwa mkichangia sio kila mwezi, lakini kila mara mnapopata nafasi pia nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuzidishwa kwenu. Nadhani pia kuna wengine mmeelewa vibaya tunaposema partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Kuna wengine wanaweza kuchangia gharama kila mwezi na kuna wengine hamwezi labda kila mwezi kwa sababu moja ama nyingine, lakini haina maana kwamba kila unapopata fursa usitumie fursa basi kuchangia. Kwa hiyo nasema karibu sana. Maana wengine wanaogopa sana, nikitoa nisije nikawa nimefungwa sana natakiwa kutoa kila mwezi. No, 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 hatuko namna hiyo. Si ukipata fursa toa, kama umekosa is fine. Tuko sawa sawa rafiki. Basi tuendelee na somo letu. Na moja kwa moja twende katika Yakobo mlango wa pili mstari ule wa 14, ndio tulikuwa tunasoma mpaka mstari ule wa 17. Nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Biblia tafsiri ya neno anasema hivi. Anasema namna hii. Anasema ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa? Sasa nikakueleza kipindi kilichopita, anasema imani inatakiwa iambatane na matendo. Na tukasema matendo yanayozungumzwa hapa sio maana ya tabia njema. Ama nikasema hivi, ama tukasema hivi, matendo yanayozungumziwa yanatakiwa yaambatane na imani hapa sio katika uhusiano wako na Mungu, bali ni matendo yanayotakiwa kuambatana na imani, ni matendo ambayo yataleta manufaa kwako na kwa wale wanaokuzunguka. Kwa lugha nyingine, watu wanaona imani yako kupitia matendo yako. Ndio maana tunaweza kusema si fulani ana imani. Kwa sababu gani? Tumeona labda mtu alikuwa amevunjika mfupa, alafu akaenda akamkamata mkono mfupa ukaunga. Ama tumeona kulikuwa kuna ana changamoto ya fedha, tunajua kabisa alikuwa ana hela lakini labda shilingi milioni 5, milioni 10, alafu milioni 10 kaja tunasema fulani ana imani. Kwa sababu gani? Tumeona imani yake kupitia matendo yake. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa sio matendo ya kutafuta kumfurahisha ama kumpendeza Mungu, hapana. Inazungumziwa ni matendo ambayo yataleta manufaa katika imani yako. Kwa mfano, sasa najua nikisema hivyo wengine wanasema lakini Waibrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wamwendeao Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Sasa tuende taratibu.
Kwa nini anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu? Ni kwa sababu yako mambo ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako, na tayari hayo mambo ni ya kwako katika roho yako, lakini Mungu angependa hayo mambo yadhihirike katika damu na nyama. Na namna pekee hayo mambo yanaweza kudhihirika katika damu na nyama ni kupitia imani yako. Kwa hiyo kila mara kwa mfano unapoishi katika ugonjwa wakati ungeweza kuishi katika afya, haimfurahishi Mungu ambaye ni baba yako. Kila mara unapoishi katika umaskini wakati ungeweza kuishi katika utajiri, haimfurahishi Mungu baba yako. Na anavyozungumzia, anazungumzia katika damu na nyama, kwa sababu roho yako haina shida yoyote, haina upungufu, haina kasoro. Lakini tunahitaji pia hayo matokeo yaonekane katika damu na nyama. Na kwa maana hiyo, unapokuwa haufurahii ama haufaidi yale mema ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako, na namna pekee unaweza ukayafaidi ni kwa imani, kwa hiyo haimpendezi, haimfurahishi. Haimfurahishi. Hata ingekuwa ni wewe ni mzazi, umetoa huduma nzuri kwa watoto wako, labda umenunua kitanda kizuri, umechukua na godoro moja zuri, sijui la nchi ngapi zuri, la nesa nesa kama nini, alafu ukaingia kwenye chumba cha mwanao ukamkuta amelala chini, amelalia kirago. Unamuuliza nini? Anasema nimelalia kirago tu. Utapata shida. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama umemnunulia kitu kizuri, umemnunulia simu nzuri ya kisasa, umempatia, alafu unashangaa bado mwanao anazunguka na kitochi. Itakupa shida kidogo. Kwa hiyo na Mungu naye ni baba yako, na anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba pasipo imani hautaweza kufaidi yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako kupitia Kristo. Na kwa maana hiyo kama mzazi inamuhuzunisha. Kwa hiyo na hapa anazungumzia kwamba imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Kwa hiyo nilikusomea kwenye TKU anasema hivi, angalia tafsiri kwa anasema, ndugu zangu, ikiwa mtu atasema kuwa anayo imani lakini hafanyi kitu, imani hiyo haina manufaa yoyote. Imani hiyo haina, kwa anasema imani haina manufaa yoyote mpaka pale utakapofanya kitu na hiyo imani. Kama hiyo imani hutaitumia kuifanyia kitu, hiyo imani haiwezi ikawa na manufaa kwako. Na nikakwambia kipindi kilichopita, hili ndio tatizo ambalo Wakristo wanalo, kwamba imani wanayo walipozaliwa mara ya pili. Na nitarudia tena, kama hujapata kitabu cha Imani Makini, tafuta kopi yako, na kama umepata soma tena na tena. Usidhanie kwamba kusoma mara moja tu inatosha, ama mara mbili ama mara tatu. Rudia kusoma tena na tena. Tena soma ukimwomba Roho Mtakatifu akueleweshe. Soma ukiwa umejitisha chini ya Roho Mtakatifu, utaanza kuona mambo na kuelewa mambo ambayo yatakushangaza. Utagundua kwamba imani sio kitu kigumu. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili, ulizaliwa unayo imani, lakini hii imani unatakiwa uitumie. Sasa kama unakumbuka, tutarudi hapa, lakini twende ni na mstari wa 17 akasema, vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa. Kwa imani kama haiambatani na matendo, hiyo imani inakuwa imekufa. Maana yake ni kwamba haileti matokeo. Sasa twende kwenye Luka, tulikuwa kwenye Luka jana 17 mstari wa 5 na wa 6, kwamba mitume walimuomba Bwana Yesu awaongezee imani, kama ambavyo Wakristo wengi leo hii wanadhania sababu kwamba hawaoni neno la Mungu likileta matokeo katika maisha yao, wanadhani ni kwa sababu hawana imani. Na huo ni uongo mkubwa mno wa adui. Rafiki, nitarudia tena, hauna tatizo la imani. Tatizo ulilonalo ni matumizi ya imani. Kwa hiyo sikia mitume walipomwambia Bwana Yesu. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwa baharini nao ungewatii. Kwa hiyo anasema hamna tatizo la imani, tatizo mlionalo ni kwamba hamtumii imani mlionayo. Na hii inakubaliana kabisa na kile ambacho Yakobo anasema. Sehemu nyingine Bwana Yesu akasema, ukiwa na imani kama chembe ya haradali, Mathayo 17:20, utauambia mlima huu ng'oka ukapandwa baharini nao mlima ungewatii. Alafu anasema na ukiwa na imani yote yanawezekana, hakuna ambalo litakuwa haliwezekani kwako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu alikupa imani ili mambo yote yawezekane katika maisha yako. Na imani ukisoma kwenye Luka 17 hapa inafanya kazi kama mtumishi wako. Kwa hiyo Mungu alikupa imani ili mambo yote yawezekane katika maisha yako. Sasa swala linakuja kwamba hii imani Ili uweze kuleta matokeo lazima uingize kazini. Sasa angalia kitu hichi. Bwana Yesu anafananisha imani na mbegu, chembe ya haradali, maana yake mbegu. Na kwa maana unafahamu mbegu, nikakupa mbegu sasa hivi za mchicha ama mbegu ya mahindi ama maharage, alafu ukachukua hii mbegu ukaenda ukaweka kwenye kabati nyumbani kwako, na jua kabisa una akili timamu kwamba unafahamu hii mbegu haitaota, haitamea. Kwa nini? Kwa sababu kabatini sio mazingira yake mwafaka. Kwa hiyo hii mbegu lazima iende ikapandwe mahali. Unapoenda kuiotesha kwenye shamba, maana yake nini? Maana yake ni kwamba okay, twende taratibu. Kwa hiyo chukulia nimekuja nikakueleza kwamba bwana ndugu, labda nimekuja unakaa mkoani, chukulia labda uko Arusha, uko Mbeya, uko Babati, uko Kilimanjaro na wapi, sawa? Na nikakuta unapenda kulima. Lakini nimekuta unalima, lakini hali ya kipato unachokipata kutokana na kilimo ni duni. Kwa hiyo nikakwambia ndugu, pale Dar es Salaam nina kashamba pale na kama eka 2 hivi, na kuna maji ya kutosha. Kuna maji ya kutosha, nimechimba kisima, yako maji ya kutosha. Nikakwambia njoo ulime mchicha. Maana yake ukilima mchicha, fungu moja la mchicha ni shilingi labda 500. Sijui bei kwa sababu sinunuagi mchicha, kwa hiyo utanisamea, lakini unachukulia tu fungu moja la mchicha ni shilingi 500. Na kwenye katuta kamoja una uwezo wa kuchuma mafungu 100. Na kwa hiyo tukapiga hesabu pale ukakuta kwamba kwenye eka moja kwa mwezi, kwa sababu mchicha ni wiki 2 mpaka wiki 3, kwenye eka moja kwa mwezi una uwezo labda wa kutengeneza shilingi milioni 3 ama milioni 4 kwenye eka moja. Na kwa maana kwa kuwa nina eka 2, basi una uhakika wa kutengeneza milioni yako 6 mpaka 8. Ukakamata hesabu ukapiga. Kumbuka wewe ni mkulima mzuri, unafahamu kulima, unapenda kulima, ukanielewa. Kwa hiyo ukaja Dar es Salaam, nikakupa mbegu ya mchicha, nimekupangishia chumba mahali, nikakupa na mbegu ya mchicha, nikakupa na jembe, nikakuonyesha na shamba. Unadhani nini kitatokea kama hautachukua hatua ya kwenda kupiga matuta na kupanda huo mchicha? Je, huo mchicha utaota? Hiyo mbegu ya mchicha niliyokupa itaota? Unafahamu haitaota. Kwa nini? Kwa sababu hujachukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu umeniambia tu kwamba unaamini kweli nilichokueleza, na umekuja Dar es Salaam, umeenda sokoni, umekuta kweli fungu la mchicha ni shilingi 500, sawa, eh? Lakini pia umekutana na wanaotembeza na umeona jinsi ambavyo mchicha unatoka, na kwa maana hiyo una uhakika hesabu nilizokupa ni sahihi. Na sasa nimekupa shamba lina maji, nimekupa na mbegu ya mchicha. Unaniambia mwalimu, naamini kabisa mwaka huu ni mwaka wangu wa kutoboa, mwaka huu ni mwaka wangu wa kwenda upande wa pili. Then naondoka, narudi miezi miwili baadaye, nakuta umechapika. Nakuuliza vipi? Unasema bwana, ile biashara umeanza? Unasema sijaanza mwalimu, lakini naamini kabisa ile biashara inalipa ise. Yaani nimezunguka miezi yote miwili, nimekuwa nikifanya utafiti. Nimeenda Buguruni, nimetoka nimeenda Mbagala, nimetoka nimeenda Kimara, nimeenda Tegeta, nimeenda Masaki. Yaani soko ni kubwa mwalimu, tena hata hii eka 2 nafikiria haitoshi. Mimi nadhania ningepata kama eka 50 hivi. Walau kidogo. Unanipigia na hesabu. Kwa hiyo nakuja, kwa hiyo miezi yote miwili ulikuwa unapiga hesabu tu. Unasema nilikuwa napiga hesabu na kufanya utafiti. Swali, je, wewe una imani kweli kwamba hiyo biashara ya mchicha inaweza kukutoa? Unasema yes, ninayo. Si kweli. Wewe unaamini, nisikilize vizuri, unaamini lakini haujachukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Utakapochukua hatua sawasawa na kuamini kwako, tunasema wewe una imani. Kwa lugha nyingine, utakapochukua hatua sawasawa na kuamini kwako, na kwenye mfano wetu kwamba utakapochukua hatua na kwenda kulima lile shamba na kupanda zile mbegu za mchicha, tutasema kwamba wewe una imani. Kwa sababu gani? Umeingiza imani yako kazini. Maana yake imani yako i hai. Lakini maadamu unasema unaamini na haujachukua hatua yoyote, maana yake ni kwamba imani yako imekufa. Imani yako haina uhai. Kumbuka ile mbegu ya mchicha inapokuwa kwenye bahasha ama kwenye mfuko kabatini kwako, maana yake ni kwamba haina uhai. Ile mbegu utajua ina uhai tu pale utakapoenda kuipanda shambani. Unapata nachokizungumza rafiki? Ndio maana kwenye Yakobo, turudi pale, akazungumza kitu kimoja, hii habari ya kuamini na imani.
Unaweza usione waziwazi, lakini ngoja tuigonge kidogo alafu tupige story kidogo hapo. Okay, mstari ule wa 17 alisema hivi. Mstari wa 17 akasema hivi, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. 18 anasema, lakini mtu anasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa hiyo maana yake nini? Mimi kuja nikakuta miezi miwili baadaye haujaanza kulima, lakini unaniambia kwamba una imani biashara ya mchicha itakutoa, utakuwa tajiri, utajenga nyumba, utanunua mashamba. Huwezi ukanishawishi kitu. Lakini ningekuja nikakuta shambani tayari umeshalima, umepanda mchicha, hata kama hujaanza kuchipuka, ningeiona imani yako. Kwa nini? Imani yako nimeonaje? Nimeiona kwa hatua uliochukua sawasawa na kuamini kwako. Okay. Sasa sikia anavyosema mstari wa 19. Anasema hivi, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai? Okay, twende taratibu. Kwa anasema wewe unasema unaamini, wasema vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo kuamini tu pasipo kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako inakufanya wewe uwe sawasawa na shetani. Ngoja nirudie tena. Kuamini tu pasipo kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako inakufanya wewe kuwa sawasawa na shetani. Haikufanyi wewe kuwa mwenye imani. Ngoja nirudie mara ya tatu. Kuamini tu pasipo kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako inakufanya wewe kuwa sawasawa na shetani. Haikufanyi wewe kuwa mwenye imani. Mwenye imani ni yule ambaye amechukua hatua sawasawa na kuamini kwake. Otherwise ukiishia kwenye kuamini tu pasipo kuchukua hatua, Yakobo anasema wewe ni sawasawa na shetani. Shetani naye anaamini na kutetemeka. Tofauti ni nini? Shetani huwa hachukui hatua sawasawa na kuamini kwake. Tena tupige hatua. Kwa sababu hiyo, kipindi kilichopita tukasema okay, Wakorinto wa pili 8:9 anasema kwamba Yesu Kristo alikuwa masikini, sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo kufuatana na neno la Mungu, maana yake ni kwamba kila mtu aliyezaliwa mara ya pili, huyu mtu ni tajiri. Na kwa maana swali linakuja, je, unaamini kuwa wewe ni tajiri? Hasa nilikufundisha nikakwambia hivi, unatakiwa ujiulize maswali matatu. Je, ni kweli kwamba kwa Yesu Kristo alikuwa maskini ili watu wote wawe matajiri? Je, huo ni ukweli? Jibu likiwa ni ndio, naenda kwenye swali la pili. Je, ni kweli kwamba alikuwa masikini ili mimi Huruma Gadi niwe tajiri? Kama jibu ni ndio, naenda kwenye swali la tatu. Je, ni kweli kwamba Yesu Kristo alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri sasa hivi? Je, ni kweli kwamba mimi ni tajiri sasa hivi? Kama jibu ni ndio, maana yake sasa kinachofuatia nini? Ni mimi kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwangu. Tuko sawa? Na ndio maana Wakristo wengi wamekuwa ni wasikilizaji wa neno. Na ndio maana kwenye Yakobo mlango wa kwanza anasema ukiwa msikiaji ambaye hatendi neno, wewe ni msikiaji aliyemsahaulifu. Kwa hiyo shida ya Wakristo, wanakuambia tunaamini kwamba si ni matajiri. Kama unaamini wewe ni tajiri, jiulize swali. Okay, ili niweze kuingiza imani yangu kazini, ili imani yangu kwamba mimi ni tajiri iweze kuzaa na kuleta matunda, natakiwa nichukue hatua gani? Kwa hiyo ningesema okay, tajiri ni mtu wa namna gani? Tajiri ni mtu mwenye ziada. Okay. Kwa hiyo kama tajiri ni mtu mwenye ziada, maana yake ni kwamba ziada, maana yake ni kwamba nina uwezo wa kumpa mtu mwingine, nina uwezo wa kusaidia, nina uwezo wa kutoa, nina uwezo wa kuwezesha mwingine. Kwa hiyo hata kama mimi nina shilingi 2,000 ama nina shilingi 1,000 ama nina shilingi 500, nina uwezo, nisikilize vizuri, nina uwezo wa kuchukua hatua sawa sawa na Wakorinto wa pili 8:9. Nina uwezo wa kuingiza imani yangu kazini ya kuleta udhihirisho kwamba mimi ni tajiri. Ndicho nilichokifanya mwaka 2009.
Kwamba niliweza kutoa shilingi 500 ya pekee niliyokuwa nayo na kumsaidia mwingine aliyekuwa anahitaji nauli ya usafiri kwenda nyumbani kwake. Amekuja nyumbani kwangu, yeye ndiye anayetoka kwenda upande mwingine. Nakaa Survey Dar es Salaam kwa wale wanaofahamu wakati huo, mwenzangu anakwenda Kimara. Kwa hiyo alikuwa anahitaji nauli na ni shilingi 500 pekee niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kitendo cha mimi kumpa yeye 500, mimi nilibakiwa sina hata shilingi. Lakini unaona kitu hichi. Kwa nini nilitoa 500? Kwa sababu niliamini mimi baraka ya Abrahamu inatenda kazi katika maisha yangu, kwamba nimekombolewa kutoka katika laana ya Torati na sasa baraka ya Abrahamu inafanya kazi katika maisha yangu, na kwa kuwa baraka ya Bwana utajirisha, basi mimi ni tajiri. Na kwa maana nikatoa ile 500 kwa mtazamo kwamba mimi ni tajiri, sawa sawa na kuamini kwangu kuwa mimi ni tajiri. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilibakiwa sina hela nyingine yoyote, lakini nilikuwa nimeingiza imani yangu kazini. Kwamba nini? Kwamba mimi ni tajiri. Na kwa maneno imani ikaingia kazini na kuanza kuleta udhihirisho wa hicho ambacho nakiamini, ambacho nilikuwa mimi ni tajiri. Kwa hiyo mimi nilikuwa na 500 pekee, nikamsaidia huyu ndugu nauli, na wewe ulio na shilingi milioni 1 kwenye akaunti lakini uthubutu kutoa hata shilingi 5,000, unadhani kati ya mimi na wewe nani tajiri kufuatana na neno? Okay, ngoja nigeuze. Unadhani kati ya mimi na wewe nani ana imani kwamba yeye ni tajiri? Wewe mwenye milioni ambao umebana hiyo hela, ama mimi mwenye 500 ya pekee ambao nimeitoa? Na hapa ndo kuna shida. Watu wengi bado wanafikiri kama maskini, na nazungumzia watu waliozaliwa mara ya pili. Hawafikiri kama matajiri. Bado wanafikiri kama watu walioko kwenye laana, hawafikiri kama watu walioko kwenye baraka. Kwa sababu gani? Kwa mfano, kama anasema okay, moja, kama nakubali kwamba mimi ni tajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu Kristo, na sifa mojawapo ya tajiri ni kutoa, maana yake nitatoa. Lakini neno limesema kwamba nikitoa nitarudishiwa iliyojazwa kusukwasukwa na kumwagika. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Kwa hiyo nasema lakini sasa nikitoa isipokuja je? Okay. Mambo mawili kwa wakati mmoja. Nitagusia kidogo hapa, tutaendelea kipindi kijacho. Kitu cha kwanza, nikiogopa kutoa maana yake ni kwamba nasema sina. Na kama sina maana yake nasema ni maskini. Hilo ni tatizo la kwanza. Kwa hiyo maana yake naamini bado mimi ni maskini. Tatizo la pili ni hili, nasema nikitoa alafu isiporudi je? Maana yake nasema nini? Nasema kwamba mimi niko kwenye laana na wala siko kwenye baraka. Maana yake ningekuwa niko kwenye baraka najua ingezidishwa na ingerudi. Lakini kwa kuwa mimi niko kwenye laana, naamini kuwa niko kwenye laana, ndio maana naogopa nikitoa haitarudi. Kwa hiyo ghafla kwa hatua yangu ya kutokutoa, na kwa moja nimeua imani yangu, lakini mbili kwa upande mwingine nakuwa nimeachilia imani yangu kwenye mambo mawili. Moja, naamini kuwa mimi ni maskini, na mbili, naamini kuwa mimi nina laana, na kwa sababu hiyo sitoi. Na mwisho wa siku nini kinatokea? Imani yako badala inakuwa imekufa kwenye upande chanya wa kukuletea matokeo faida, na inakuwa iko hai kwenye upande hasi wa kukuletea hasara. Na kwa maana imani yako unakuwa umeingiza kazini kuleta udhihirisho wa nini? Wa umaskini pamoja na laana katika maisha yako. Ndio maana unaona wanaotoa huwa wanazidi kustawi, kuchanua na kufanikiwa, na wale waliobaili wanaobana wanazidi kudidimia katika umaskini na maisha ya laana. Na sio kwamba Mungu hajawaokoa, sio kwamba Mungu hajawakomboa kutoka katika laana na umaskini, tayari amekwisha kufanya. Lakini kinachokosekana ni wao kuchukua hatua ya imani. Imani yao inakuwa haiambatani na matendo, na kwa maana hiyo imani hiyo inakuwa imekufa. Ndio maana Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa, imani pasipo matendo haizai. Kwa lugha nyingine inazalisha sehemu ambayo sio. Kwa hiyo nikuulize, kinachokuzuia wewe rafiki usichangie kwa mfano gharama ya vipindi vya redio kwenye kupitia vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na kwamba unajifunza na kusikiliza kila siku, ni nini? Nitakupa jibu moja kwa moja. Ni kwa sababu unaamini kuwa wewe ni maskini na wewe uko kwenye laana. Na kwa kuwa unaamini kuwa wewe ni maskini na uko kwenye laana, basi unaachilia imani yako kwa kutokutoa. Na kwa sababu hiyo imani yako sasa inaleta udhihirisho wa laana na umaskini katika maisha yako. Kwa hiyo huna mwingine wa kumlaumu zaidi ya wewe mwenyewe. Maanake umeishia kwenye kuamini tu na imekufanya ufanane na shetani.
Lakini ungechukua hatua sasa na kuamini kwako, ingekufanya ufanane na Kristo na hivyo kumfanania baba yako na kudhihirisha utajiri na maisha ya baraka. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.